Bahali walipa ngapi? Kuja hapa, acha kupite, acha kupite. Bahali walipa ngapi? Wewe ulipata ngapi?
Okay.
Warm welcome to Sip. Of course, my name is Duncan Zamal. Sijui kwa tunaonekana ama naonekana, acha nikae hapa katikati yenyu ndio.
Katikati iko sawa.
Eh, yeah. So, ladies and gentlemen, niko hapa na one of the biggest, not even one of the biggest, it's the only biggest dance crew in Eastern and Central Africa, hadi America. Kuna time walikuwa waende Spain.
Yeah.
Ladies and gentlemen, I am here with what?
Flamers Dance Kenya.
Flamers?
Dance Kenya.
Manze mnakuanga na like kale ka kitu mkisema Flamers alafu mtu anajibu, mnajibu. So nikiita Flamers kuna kitu mnajibu.
Unasema in 3 2 1.
Okay.
Flamers Dance Kenya.
Okay. In 3 2 1.
Flamers Dance Kenya.
Hello. So ladies and gentlemen, Flamers niko na big man hapa, Zabu Flamer mwenyewe.
Yes.
Na acha tu wajiintroduce kwanza. Big man.
Niaje watu, naitwa Neville Pascal Flamers. Yes.
Okay. Alafu acha tutarudi huko.
Wagwan people, naitwa Steve Jacuzzi Flamer.
Aha.
My beautiful people, I go by the name Kenya Ruga. Eh.
Sawa sawa. So ladies and gentlemen, nataka tu tuanze na huyu mtu kwanza. Huyu mtu mnamwona hapa. Bro, hebu waambie jina.
Naitwa Zabu Flamer aka Big Man himself.
Big man himself.
Self, yeah.
Aya, Zabu, wewe tuanze tu na life yako in dancing. Nilikuja kukujua 2015. Hebu niambie, you started dancing for who and when?
Wewe umenijua 2015 na mimi nimeanza 209. Nilianza kudance 209 wakati nikiwa chuo bado. So I was dancing professionally, nikakuja nikaanza 2010 sasa professionally ndo nilianza kudance. Na sikuanza kudance ya msee, tulianza kama a team from ghetto pale Kayole and tulikuwa tumeanzia church inaitwa Overcomers. Hapo ndo tulianzia Overcomers pale Masimba. Yes, hapo ndo tulianzia. Future ilianzia hapo.
Future ilianzia hapo.
Yeah.
Zabu, mlipiga zido. E, mmepiga tizi back back huko Green Spot.
Back to back.
Hizo side.
Greenspan.
Nasikia tu watu wananiita. Anyway, ladies and gentlemen, Zabu, hebu tuambie the point where Flamers inakuja inakuwa official dancers wa Willy Paul. Ilianzaje? Who reached out to
Willy Paul tulipatana hiyo time, hizo time tukianza, tulianzanga kupatana kwa mashows. Kuna hizi mashows zilikuwa zinaitwa Overflow, System Unit walikuwa wanaweka show zao, System Rave. Huko ndo tulianza kupatana na Willy. Na Willy tulipatana naye tukidansia Gloria.
Muliro.
Eh, tulikuwa tuna dance, tulikuwa official dancers wa Gloria Muliro. Alikuwa anatuita job hizo time, but hizo time tulikuwa tunafanya kazi ya kanisa Ya kusema asante sana, umefanya, utabarikiwa in Jesus name.
Free.
Na enyewe tuliona matunda. Siwezi sema ukifanyia God kazi hakuna matunda, hakuna matunda. So hiyo time wakakuja wakashoot Sitolia. Willy bado tulikuwa tunajuana. So alikuwa best yetu sana. Tukipatana anatuambia, "Hebu sikizeni hii ngoma yangu mpya, naweza taka mdance." Tunasikiza, tunasapotiana, show ikitokea anatupigia, tunatokea. Hivyo ndo tulianza kuwa pamoja mpaka wa leo sasa.
Hey, bro.
Yeah.
Journey imekuwa 10 years.
10 years.
Na Poze.
Down ni 15 years.
Ni 15.
Eh, 15 years.
20. Oh, 20.
Eh, hata ni more.
Ni more.
Ni more. Juu ukiangalia tumejuana from way back kitambo sana akianza.
Ni more.
Eh.
Ngori. Now, drama zimekuwa all through. Hizi vitu sijui zinakuanga kiki, sijui zinakuanga drama ama zinakuanga reality. Zabu, ulichenjaje from dancing in church to dancing secular?
Siwezi sema tulikuwa tuna ni dancing in church tukaichange to secular. Mi najua hawa wasee wote wenye wanafanya music, wanafanya nini, ni God anawatumia, si ndio? Hakunanga ati tutasema ati Ruga ni wa shetani because ana dance, anaimba hizi song, ma love song na nini na nini, una get? God aliumba love, akasema watu wakuja wapendane, una get? So me I think God ana vitu zina change. Ile miaka tulikuwa kitambo, kuna venye ungefanya hii dance na kwa hii genre ya gospel peke yake, ungekuwa una ni kama unakashifu Mungu, una get? But vitu zina change, wanakubali God kwa hata by the way, God anahitajika. Si tunaendanga kudance kwa hizo clubs because God anataka hao, hataki ule msee ako kanisa, anataka kubadilisha life ya hao wasee. Hao wasee wakikuja wajue story yetu, tulianzia church mpaka pale tumefika, ata change, yeah.
Okay. Now, very beautiful. Zabu. Yes. The highest amount Flema ishai sainiwa na msanii kasema, "Mazejo, chukueni hii mita 2." Ni mita ngapi ndo mmai lipwa na msanii hadi mkasema, "Eh, manzejo, huyu msee ako mtrue in dancing"?
Siwezi taja kwa sababu mi naweza sema dancing iko na do kwa dancers wenye wanajulikana na wenye wanajipush, una get? Na siwezi sema kuna wale wasanii walitupatia hii amount. Nikisema maybe kuna mwingine alitupatia mingi zaidi ya hiyo. So siwezi sema kuna ile amount alitupatia ati ni mingi ama nini. Ile do yenye wanatulipanga, tunawafanyianga kazi safi.
Yeah, kazi Tumeona, hata siulizi about kazi 'cause wanajua.
get?
But sasa nauliza hapo kwa malipo, 'cause kazi lazima iambatanishwe na malipo, bro. Ehe.
Malipo iko, malipo ni nzuri.
Ni nzuri.
Hiyo hatuwezi ambia watu.
Ah,
lakini ukiwa dancer utajua.
Haya, sawa sawa.
By profession.
By profession, Zabu, kuna watu wamekuwa wakikuingilia personally, like, achana na hata Flamers, watu wamekuwa wakikuingilia ati wewe ni mtu wa mkono wa Willy Paul. Bro, hebu tuambie ukweli, wewe ni mtu wa mkono wa Willy Paul?
Mi naweza sema, mi naona ni kama fun. Mi nikiziona, by the way, wacha niwaambie, nabambika sana. Wase wananitaja huko nje, at least wanafanya wanajulikana kidogo. Unaona, kuna mtu alikuwa anashindwa Zabu ni nani. So at least anafanya watu wananijua na naenda international. By the way, niko international. Watu wengi wananijua, manze.
You Already are.
Yeah. So naweza wajibu niwaambie hiyo ni wrong. Wakisema ati mimi ni msee wa mkono, hapana. Mi nawakia tu Willy na tunamfanyia kazi as team. So watu wameona tumezoeana mpaka inakuwa like, huyu msee ni kama ndio mtumwa wa huyu msee ama ni hapana.
Anajiita Jemo.
Tuseme, Jemo by the way ni msee wangu wa nguvu, ni msee mfiti sana na napenda content yake.
Yeah, he's real. Haya, sawa. Zabu, mko na team hapa. Big man, nataka tupendane hivi ndio at least watu watuone. Yeah. Sawa, tumesikia. Haya, sawa. Okay, so ladies and gentlemen, Flamers for the first time wamedansia Bahati in 15 years. Flamers ilikuja ikadansia Bahati, ilikuwa aje? Ndio happen hivyo.
Naweza sema ilikuwa ni journey poa kwa kina Baha. Na mi naona hizi, hao watu hawajai kuwa na chuki. By the way, ni juu ya media. Media huku nje ndio ilikuwa ina make hawa wasee wanakuwa na differences. But hawa wasee wamekuwa tu na Baha alikuwa anaweza kunicall, tunaweza ongea, anaweza call Willy wakaongea. So I think hii kitu tu ni mafans walikuwa wameweka wanapigana, una get?
Ndio ikuwe tamu.
Ndio ikuwe tamu bana. Ndio watu hata waenda wa view hizo song, waenda wafanye nini. But naweza sema imekuwa journey poa kwa kina Baha, na ni wasee wafiti sana.
Ah, beautiful.
Ni msee mfiti sana.
Okay, now, ladies and gentlemen, Flamers wanapatikana Flamers Dance Crew all platforms, si ndio?
Yes, yes.
Na Zabu unapatikana at Zabu?
Zabu Flamer kila mahali. Yeah.
Okay, now, Baha aliwalipa how much? Sitaki wewe unajua story ya media. Huyu ndo maybe Baha aliwalipa ngapi? Kuja hapa, acha akupite, acha akupite. Baha aliwalipa ngapi? Wewe ulipata ngapi?
Okay, Baha alitulipa do poa. Siwezi sema ni amount ngapi, but ilikuwa poa.
Yeah, sema ukweli.
Yeah, ni ukweli, alitulipa poa. Sasa hata unaona vile tumevaa. Bado tunakaa tu juu ni pesa ya wasanii. Na jasho yetu. Yeah, yeah.
Hey, hey. Now, before tukate kabisa, bro, unakubaliana na boys ku gift girldem gift more than mita 1, ikuwe hata like hiyo gari ya 45 million? Kuja hapa ndo usikike sasa.
Okay. Kwa hiyo pande, naweza sema hiyo ni poa. Kama dem ni mrembo na anakufanyia vitu poa, mu appreciate. But si unaona Bahati amefanya?
Yeah.
Kama Bahati amefanya, mbona si tusifanye?
The highest amount ama the most expensive gift ushai gift dem mwenye ulipenda ni how much ama ni nini?
Nilimpeleka Kibandaski.
So hiyo ndo worth 45 million yako, si ndio?
Kwa sasa nilimpeleka akajibamba juu amezoea, nikaamua kumtoa kidogo huko aende kwa Kibandaski asikie poa.
Nice, nice. Zabu, wewe ndo lover boy kwa watu. Acha before nifike, huyu boys anakuanga na madem light skin all through.
Ah, tulia.
Huyu ndo anakaa kuspend. Bro, tuambie tu ukweli, we ni msanii mtajika, we ni international.
Kweli.
The highest amount. Acha tuanze na, acha nikuulize ya Poze kwanza ndio nikuulize yako. Poze ashai spend how much kwa dem the most?
Eh, hiyo siwezi jua.
Bro, sema ukweli.
Ah, ukweli. Walai.
Wewe ni msee wa ndani, wewe ndio tunakuamini.
Walai. Walai, mi hiyo sijui. Hiyo siwezi jibu kwa sababu hiyo ni private, maybe yeye ashai spend na sijui.
But unadhani ni ngapi?
Juu mambo yake ya relationship yake na nini huwa mi sijui.
Lakini anaweza sema yeye mwenyewe. Yeye mwenyewe anaweza sema.
Lakini yeye mwenyewe huyo anaweza jibu. Anaweza jibu.
Anaweza jibu.
Anaweza jibu.
Okay, now hebu kaa hivi uangalie kamera useme ukweli.
Haya.
Zabu, ushai spend how much kwa dem? The most yenye unafeel hata kama mliachana, but hii nayo unasema ulienda above and beyond, ulispend how much?
Ya ukweli, ya ukweli kabisa.
Ya ukweli.
Mimi like sikuangi ule msee wati wa much much gifts ama nini, but mi naweza sema mi ugift dem wangu tu. Mi umgift, but sisemangi ni how much ama ni nilispend do ngapi. Mimi ukianza kucalculate mapenzi yenye unapatia dem wako, hiyo inamaanisha umpendi, ndio kwa sababu unazicount. Lakini ukimpatia tu na unasahau, juu mi nimemfanyia vitu mingi Nasahau, na yeye pia amenifanyia vitu mob sana sana.
Na ukasahau.
Unapata dem anani surprise zaidi yangu mimi yeye kumsurprise, una get?
So the most expensive gift demu wako ashai kukugift ni nini?
Hata ukiangalia hii watch kali hivi, demu wangu na hii ni Ni demu wangu ni
Walai. Sawa, demu wa Zabu pia mimi ndakuonyesha, mi ndakuleta YouTube. Anyway, so Zabu, before tumalize, big man, acha tumpe pia chance atuambie yeye Au naye ni light skin bro, huyo asha spend, si ndio?
Yeah, ashai spend ngapi?
The highest amount ushai spend, kuja na hapo.
The highest amount. Naweza sema Sijifichi, the highest amount nimespend mimi ni ile tu ndio niko nayo ndio enough tuna spend pamoja, unacheki.
Acha kujificha kwa Zabu kama hapa. Ni ngapi? Ni ngapi?
Mi naweza sema ukinitafuta off camera naweza kwambia amount, the exact amount, but hapa kwa camera ndio siwezi sema kidogo kidogo, but pesa yenye niko nayo napata hiyo enough napata
Hata ikuwe kama haiko
Mna share.
ndio tuna share sasa.
Ushaipigwa heartbreak?
Eh, mingi bro.
Vibaya.
Mingi re, mingi re.
Wewe anapigangwa wewe.
Pole.
Eh, mingi mingi.
Mingi mingi.
But tuna move on.
Tuna move, you are strong.
Tuna move on.
No wonder una put the energy kwa dance.
Tuna strong.
Alafu sasa sisi tuna learn from
Nice,
Him.
From him. Unajua yeye
Tuna boys kidogo kidogo huku nje. Eh, ni kumoto jo.
Sawa. Tuambie watu kwa heri juu naona nani Baha anawaita huko ndani.
Maze, big up guys, make sure you follow Flamers Dance Kenya everywhere. Na maze, kama uko na hiyo job, ikuwe ni corporate, ikuwe ni event, ikuwe ni harusi, unaweza tu reach out, tutakuja kwa show yako na tutafanya job poa sana.
Alo.
Kwa heri sana.
Aya, sema Aya, sawa sawa.
Dance Kenya.
Hapa hapa nataka mseme we are chilling with Jamal from Nairobi Gossip. It's Flamers Dance Crew chilling with Jamal from Nairobi Gossip. Sawa?
Let's go.
One, two, three.
It's Flamers Dance Crew chilling with Jamal from Nairobi
Nairobi Gossip.
Hello.
Nairobi Gossip, hello.
Tena sapa.
NGC, hello.